Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa ba'd. Yaqulu jalla wa ala: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Ndugu zangu katika Uislam, ndugu zangu katika iman, tunawamkizi mamkizi wa ahlul janna kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maudhui yetu itakuwa ni yale makosa ambayo mahujaji wanayoyafanya, lakini kwanza tutaeleza utukufu wa pahala patukufu duniani ambayo ni Al-Kaaba. Allah anasema inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin. Hakika nyumba ya awali iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile ambayo iko Bakka, Makka, yenye baraka na mwongozo kwa walimwengu wote. Hakika nyumba ya kwanza waliowekewa watu kwa ibada ni ile iliyoko Bakka, iliyobarikiwa na yenye uongofu. Neno la Bakka ni moja katika majina ya Makka. Makka ina majina kadhaa na yote yako katika Qur'ani. Inaitwa Makka, Bakka, Ummul Qura, Albalad, Albaladul Amin, kama unavyosoma katika suratu Tin, watini wazaitun wa turi sinin wa hadha albaladul amin. Moja katika majina hayo ya Makka. Almasjidul Haram, Alharam, Albaitul Atiq, nyumba kongwe ya Alkaaba, nyumba ya kale. Mwenyezi Mungu anasema fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim, ndani yake kuna ayat, ishara, dalili zilizowazi mahali pa kisimamo cha Ibrahim. Waman dakhalahu kana amina, na mwenye kuingia humo anakuwa katika amani. Sasa inakuja amri, walillahi ala nnas hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Na kwa ajili ya Allah ni wajibu kwa watu watekeleze haji katika nyumba hiyo kwa wenye uwezo. Sikiza vizuri, na kwa ajili ya Allah ni wajibu kwa watu watekeleze haji katika nyumba hiyo kwa mwenye uwezo. Kwa kila mwenye uwezo twamuomba atie nia ya kufanya hija, na atakaye kufuru basi hakika Allah ni mkwasi kwa walimwengu. Twarudia katika maana, ndani zake zipo ishara zilizowazi masimamio ya Ibrahim, na mwenye kuingia humo anakuwa katika amani. Na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu imewajibika watu wa hiji kwenye nyumba hiyo, na kwa ajili ya Allah imewajibika watu wa hiji kwenye nyumba hiyo kwa yule awezaye njia ya kuendea, na atakayekanusha basi Mwenyezi Mungu si mhitaji kwa walimwengu. Alhajj kilugha maana yake ni kukusudia kilugha. Ama kisheria maana ya haj kidini ni kusudia nyumba tukufu, kukusudia Al-Kaaba, nyumba tukufu ya Allah, kwa ajili ya kufanya vitendo mahsus vilivyonusiwa katika kitabu cha Allah. Kuna vitendo mahsus katika nyakati mahsus.
Huwezi tu mwezi wowote ukasema mimi sasa nataka kwenda haji, la. Au nataka kufanya haji pahala popote, la. Siku maalumu, pahala pa maalumu ambavyo tumeelezwa katika Qur'ani na katika kauli na vitendo vya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yani katika sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhajj ni moja katika rukun, nguzo za Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema bunya alislamu ala khams, Uislamu umejengwa kwa nguzo tano. Taban tunavyojua sote, kwanza ni kukiri shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Unakiri hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Mtume Muhammad ndiyo mtume wa Mwenyezi Mungu na mja wake. Wa iqami salah, kusimamisha na kutekeleza sala. Wa itai zaka, kutoa zaka kwa mwenye uwezo. Wa hiji albayt, na kuhiji albayt Makka. Wa saumu Ramadhan, na kufunga saumu ya Ramadhan. Hivyo kwa kila mwenye uwezo imewajibika kuwa atekeleze hija. Kwa mwenye uwezo asiyetekeleza haji huenda kafikwa na masaibu yamzuie kutekeleza nguzo hii ya Kiislamu. Ndugu yangu, fanya haraka kwa hiji. Umuhimu wa Muislamu kuharakisha kutekeleza haji. Fanya haraka ndugu yangu kutekeleza haji. Hujui, pengine waweza kufikwa na ugonjwa, huenda ukapatwa na maradhi au ukafikwa na haja. Hivi sasa una uwezo, ukafikwa na maradhi, ugonjwa, hivi sasa una uwezo, mara ikatokea sababu utajiri wako ukapotea kwa sababu ambayo Allah anajua. Hivyo madam una uwezo sasa, fanya haraka, harakisha kutekeleza haji. Mtume asema taajalu ila alhajj fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu lahu. Taajalu ila alhajj yani alfaridha fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu lahu. Harakizeni haji, yani kutekeleza fardhi ya haji, kwani hajui mmoja wenu nini kitamsibu. Asiyetekeleza haji azingatie kuwa hana dhamana ya umri mrefu. Pengine mtu anajiona bado ni kijana au fanya haraka ndugu yangu, madam una uwezo fanya haraka kutekeleza haji. Akhi alkarim, Mwenyezi Mungu asema ma tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Na nafsi yoyote haijui nini itachuma kesho, na nafsi yoyote haijui itafia katika ardhi gani. Hujui utakufa wapi ndugu yangu. Fanya haraka kutekeleza haji, usingoje hata idha jaa ahaduhum almaut qala rabbi irji'un, mpaka itakapomfikia mmoja wenu mauti asema rabbi wangu nirejeshe. Kwa nini arejeshe? La'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Usingoje ndugu yangu mpaka itakapomfikia mmoja wenu mauti atasema Rabb wangu nirejeshe. Kwa nini? Ili nitende mema katika yale niliyoyaacha. Ya Rabbi, sikufanya haji, nirejeshe ili nifanye haji. Ya Rabbi, sikutoa zaka, nirejeshe ili nitoe zaka. Ya Rabbi, nirejeshe, nipe muhla ya Rabbi. Hakuna tena ndugu yangu. Allah Allah, ewe mwenye uwezo, fanya haraka kutekeleza ibada ya haji. Haji ni katika amali bora ndugu yangu. Mtume aliulizwa amali gani njema, sema imanu billah. Akaulizwa thumma madha, qala aljihadu fi sabilillah. Thumma madha, qala hajjun mabrur, haji iliyotakabaliwa. Fanya haraka ndugu yangu kutekeleza haji.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.